Kampuni iliyoshinda kandarasi ya kukodi ndege iliyotumiwa kumsafirisha naibu wa rais William Ruto haikuwa imesajiliwa. Hayo yalibainika wazi hii leo baada ya msajili wa kampuni nchini kuwasilisha taarifa kuhusu kampuni zilizoomba kandarasi hiyo. Hata hivyo, kampuni ya EADC iliyopewa kandarasi hiyo ina jina linalokaribiana na kampuni iliyoshinda kandarasi hiyo.
Ndege zote imepika.
Kwingineko, abiria kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta sasa wamesafiri. Abiria hao walikuwa wamekwama kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta baada ya kukosekana kwa mafuta ya ndege. Uwanja huo ulikuwa umefungwa huku ndege zikielekezwa kwenye uwanja wa Entebbe na Kigali.
Until around 7. That's when they're showing that it is cancelled. They could have sent messages to people or even like alerted people. They don't even do that on the intercom. So people were here waiting and we are frustrated and we don't even know where to go.
Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, kampuni ya Kenya Pipeline imesema kwamba ilirekebisha hitilafu iliyokuwepo jana usiku mwendo wa saa 2:30, huku ikiwahakikishia washikadau kuwa hakuna uhaba wa mafuta ya ndege kama ilivyokuwa imeripotiwa awali. Na hatimaye serikali imetenga siku ya Ijumaa kuwa sikukuu ya kitaifa. Siku hiyo imetengwa kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri wakati Waislamu watakapokamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waumini wa dini ya Kiislamu wamekuwa katika ibada ya funga ya mwezi wa Ramadhan tangu tarehe 10 mwezi uliopita na wanatarajiwa kukamilisha ibada hiyo pale mwezi utakapoonekana ama itakapotimia siku ya 30. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.